Pesi kiasi cha kwamba katika kipindi kifupi kijacho anaweza akarudi kuendelea kuichezea timu yake. Pili, ari iko kubwa sana kwenye camp, hasa baada ya mechi ya juzi kutoka sare na Ruvu. Washabiki hamkuridhika, hata sisi hatukuridhika, lakini ndio mpira ulivyo. Wakati fulani mpira una matokeo ya hovyo hovyo hivi, unaweza ukapata results ambazo huzitarajii, huzitegemei. Kila mmoja alijua Simba inaenda kushinda tu, lakini mpira hauko hivyo. Na Ruvu walicheza vizuri sana, walicheza vizuri sana, walicheza vizuri sana kusema kweli, kiasi cha kwamba ndio maana nilisupport tambo za ndugu yangu Masau Bwire kwa sababu walideserve kupata ile sare ya siku ile. Walicheza vizuri, walikuwa committed, wanagongana uwanjani, physical fitness yao ilikuwa kubwa sana kuliko sisi. Uzoefu tu, ni kweli uzoefu tu ndio ulitufanya tupate sare, lakini shukran kwa wachezaji wote kwa kuweza kuipigania kupata sare. Lakini kipekee wote tuliona performance ya Aishi Manula siku ile, alifanya saves kama tatu za hatari kabisa au mbili ambazo zingeweza kufanya tukapata matokeo mabaya kuliko hata tuliyopata juzi. Kwa hiyo baada ya matokeo yale, wachezaji wenyewe, technical bench, pamoja na staff wengine majiuliza why Simba ni kubwa sana, pamoja na kwamba Ruvu walicheza vizuri, lakini sisi ni wakubwa sana. Tunatakiwa tushinde. Simba ni timu ya ushindi, yani Simba inatakiwa ishinde tu. Kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuniambia kwa Simba matokeo ni moja tu la mpira. Simba hakuna matokeo matatu. Kwa Simba alisema matokeo ni moja tu, ni ushindi tu, hakuna sare wala kufungwa. Ndio pressure ya kuwa katika timu kubwa. Pressure hii inawapata wachezaji, inawapata makocha, inapata sisi viongozi na hata nyinyi washabiki. Simba ni timu ya tokeo moja tu. Sasa ikitokea matokeo mengine yoyote ya kufungwa au kutoka sare, inakuwa ni shida kweli mtaani. Lakini ndio mpira, ndio mpira kama alivyosema, lazima tuzoee. Kama umeamua kushabikia mpira, basi lazima uzoee kupata matokeo mengine ya kikatili pale ambapo huyatarajii. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na spirit kubwa kwenye mchezo dhidi ya Mwadui, tukiamini mchezo huu ni mwanzo wa hesabu tunazozitaka za kuzitafuta kwanza points 4, points 12 za michezo minne, ili tuweze sasa kuona nafasi yetu ya ubingwa ikoje. Ni dhahir shahir ubingwa uko kwenye viganja vyetu, uko mikononi mwetu, tumeukumbatia. Tutakuwa ni watu wa ajabu na uzembe wa kiwango cha mwisho duniani kama Simba isipochukua ubingwa. Narudia, tusipochukua ubingwa mwaka huu, basi Simba ndio inaweza ikawa klabu zembe kupita yoyote iliyopata kutokea toka dunia ianze. Jitihada zote, unajua Sudan bado ina lockdown so far, kwa hiyo ni ngumu sana kumleta hapa, na connection ya flight kule kuja Dar es Salaam ni ngumu sana. Wengine wanauliza kwa nini msikodishe ndege? Hizo zote tumeziangalia, hizo nafasi zote, namna ya kumleta Alhaji huyu Shiboub, na tunaweza kupata nafasi au tunaweza kupata nafasi ya kulizungumzia hili jinsi ya ujaji wake katika siku mbili tatu zijazo. Tungetamani sana mwamba huyu mwenye udambu, mwenye ufundi, mwenye miguu iliyonakshiwa kwa vito vya thamani arudi haraka ili aendelee na wenzie. Kwa hiyo tunaendelea kufanya jitihada hizo na tutawajulisha kadri tutakavyokuwa wapi tulipofikia kwenye swala kumleta Shiboub. Sasa jambo lingine nimeulizwa kama tunawaacha mchezaji gani, sio sasa hivi kipindi chake. Hii ni baada ya ligi kuisha, kuangalia mikataba ya wachezaji, kuwapa rights zao wachezaji wale ambao watakaoachwa baada ya pendekezo la kocha. Lakini niwahakikishie wachezaji wote wa Simba wako salama mpaka sasa hivi. Huoni unamwacha ili iwe nini? Manake unapomwacha mchezaji lazima unamleta aje kuwa mara mbili. Tushafanya makosa makosa huko nyuma, hatuwezi kurudia makosa makosa. Kwa hiyo tunaangalia, unaweza wakati mwingine ukaacha mchezaji afu ukamleta akawa ndo hovyo kabisa. Kwa hiyo niwahakikishie washabiki wetu, wachezaji wa Simba wako salama. Sisi hatuna mchezaji ambaye mpaka uongozi wao wenyewe wanakiri kwamba hili ni bomu. Si Simba huko level hiyo hatupo. Level ya Simba ni kubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo niwaambie kwamba wachezaji wetu wale ambao ikibidi wataachwa, basi ni baada ya pendekezo la chief coach na technical bench wake. Sasa maswali mengine yamekuja ni binafsi zaidi, na leo mimi nitarajia nipate maswali yanayohusiana na maendeleo ya klabu ya Simba, lakini kwa sababu niliruhusu mwenyewe swali la aina yoyote, basi sina budi nijibu hata hayo maswala yanahusiana na mambo binafsi ya Haji kama Haji, Haji kama msemaji wa Simba, na wengine wameuliza Haji kama Haji tu, wengine wameuliza Haji kama, yani kila mtu kauliza Haji, Haji, Haji. Na hili mimi kusema kweli niwaambie wazi, si jambo linalonivutia sana. Halinivutii kwa sababu kwanza, chochote ninachokifanya mimi basi kinajulikana ni jambo la Simba. Kwa hiyo ni vizuri mkani link direct na Simba. Masuala mengine kwa too personal, labda kwa sababu ni maarufu, sawa, inabidi tujibu, lakini ningetamani sana leo nijibu masuala ambayo nayajua vizuri yanayohusiana na klabu yangu. Yaani nayajua vizuri sana. Yaani mimi uzuri na ili kusema kweli na mchezaji wa Yanga BenardMorrison, nimelijibu mara kadhaa kwenye vyombo vya habari na naendelea kuwajibu kwamba Simba haijawahi kuzungumza na Morrison. Narudia, Simba kama club au watendaji wa club ama viongozi wa club, hakuna aliyezungumza na BenardMorrison. Na haya yanayozungumzwa ni porojo, ni porojo zile zile zenye nia ya kutaka ama kubalance mambo kwenye upande wao au kutafuta tu platform kwenye media. Simba haijawahi kuzungumza na BenardMorrison. Tunajua yeye ni mchezaji halali wa Yanga. Simba tunafahamu taratibu za usajili. Hatuwezi kufanya makosa wanaowafanya wenzetu. Simba ina uzoefu mkubwa, imeshasajili wachezaji wengi, imekuwa club kubwa, imeshacheza mashindano mengi, inafahamu kanuni. Tuna viongozi mahiri, tuna CEO mtu ambaye tumemleta kutoka South Africa aje atuendeshe management ya klabu yetu, alafu tufanye makosa ya kumsajili mchezaji mwenye mkataba au kuzungumza naye. Narudia, hizo ni porojo. Lakini Simba kama Simba ni klabu ambayo ina lengo la kufanya vizuri. Iwapo kama technical bench chini ya kocha mkuu wakatoa pendekezo la kumsajili mchezaji yoyote Tanzania, East Africa au ukanda wetu huu wa Afrika na pengine hata West Africa, kama kocha atatoa pendekezo, basi hatuna sababu ya kutolitii pendekezo lake, kwa sababu tunataka tufanye vizuri zaidi ya tulivyofanya mwaka msimu wa 2018-19 kwenye Champions League. Kwa hiyo yeyote anaweza akaja, yeyote anaweza akaingia. Tunaweza tukavunja mkataba na mchezaji yoyote ule kama kocha atataka, lakini so far Morrison sio pendekezo lililokuja kwetu kutoka kwenye technical bench ya Simba. Kwa hiyo narudia, mjadala huu naomba tuufunge, tujikite kwenye ligi kuu. Tutasajili wachezaji wa ndani, lakini tutasajili vile vile wachezaji wa nje. Na wako wachezaji ambao kwa vyovyote vile, kama zilivyo club zote duniani, kuna wachezaji ambao wataondoka klabu ya Simba msimu huu, lakini sio kwa kutakiwa na klabu nyingine. Hakuna klabu yoyote Tanzania ina uwezo wa kumsajili mchezaji ambaye Simba inamtaka, yani haipo. Hakuna mchezaji ambaye hataki kuchezea Simba hapa Tanzania.
au aliyepata kuchezea ligi ya Tanzania, anayejua ligi ya Tanzania yoyote yule, hata wachezaji walio katika hivyo vilabu vingine wote, wengi wao hawaishi kutuma message na kusema bwana vipi, nafasi ipo. Kila mchezaji anacheza Simba. Huwezi vipi kucheza Simba, utacheza timu gani? Simba ndo klabu ambayo ina washabiki. Zipo klabu ambazo zinalipa vizuri, lazima tuwapongeze na wenzetu Azam wanalipa vizuri kama ilivyo Simba, lakini sisi tunawazidi Azam. Mchezaji anataka kucheza timu ambayo ina wafuasi. Muone tofauti yetu sisi na Azam. Azam wana facilities, wanalipa wachezaji wao vizuri kama Simba, na Simba ina facilities, inalipa wachezaji wao vizuri, lakini tofauti ni ukubwa wa club. Kila mchezaji anataka kucheza timu kubwa. Hiyo ndio tofauti yetu sisi na wao. Kwa hiyo sisi mshindani wetu kwenye masuala ya usajili anaweza akawa Azam FC hapa kwa soko la nyumbani, kwa sababu mchezaji anataka kucheza timu ambayo ana uhakika wa mshahara wake, ana uhakika anakaa vizuri kambini, anapata huduma zote, anasafiri kwenda kucheza mkoani kwa usafiri wa uhakika. Kila mchezaji anataka kucheza katika klabu hiyo, lakini anataka kucheza timu inayopigania mataji, timu ambayo ana uhakika akenda anavaa medali. Mwisho wa maisha mchezaji ataweka medali zake amezitundika juu, zimekaa pale na trophies zake. Kwa mfano mimi trophies zangu ziko pale, ni msemaji tu wa club. Sasa vipi kwa mchezaji wa kawaida wa mpira ambaye naye anataka kuvaa medali, anataka kuweka vikombe vyake pale, anataka kuweka trophies pale zionekane. Sasa atachezeaje timu ambayo haina uhakika kama itashinda ubingwa, haina uhakika kama mshahara wake utaupata, hana uhakika atasafiri vipi, hana uhakika akiwepo hapa Dar es Salaam ataishije? Kwa hiyo sisi kwa level ya Tanzania na East Africa yote, narudia, na East Africa yote, tunaweza kumsajili mchezaji yoyote, kwa sababu kila mchezaji wa kiwango cha Afrika Mashariki na ya Kati angetaka kucheza club kubwa yenye uhakika wa malipo, yenye uhakika wa kuvaa medali. Mimi nawajua wako wachezaji wamekuja Yanga wazuri sana, wako wachezaji wamekwenda Azam wazuri sana, wako wachezaji wamekwenda Namungo wazuri sana, lakini hawa wanataka medali ya ubingwa. Anaiona Simba ile baada ya miaka miwili ijayo inashinda tena ubingwa, atakubali wapi aende timu nyingine? Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mchezaji yoyote tutakayemhitaji, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa bodi, kwa level ya huku Afrika Mashariki na Kati mpaka West Africa tunaweza kumsajili. Wengine walitafsiri kauli ya Mo kwamba je, Simba ikimtaka Messi? Jamani, akili za kuambiwa si lazima uzichanganye. Yeye kazungumza katika muktadha wa level yetu. Mohamed hajazungumza katika muktadha wa kina Ronaldo au kina Lionel Messi au kina Suarez. Hao ni level nyingine. Wala kocha wetu hawezi kuwataka hao. Anazungumzia wachezaji ambao makocha wa klabu zetu au kocha wa klabu yetu watawataka. Kwa hiyo niiweke vizuri ile kauli, wengine mliipotosha. Niliona baadhi ya gazeti lilisema je, akimtaka Messi? Kasema huyu mwandishi wa wapi huyo? Simba haiwezi kumtaka Messi. Messi haiwezi kucheza Simba kwa namna yoyote ile, haiwezekani. Lakini katika level ya wachezaji kutoka Nigeria, Ghana, Ivory Coast, Kenya, Uganda, Mozambiki, si tunachukua tu, naleta tu. No. Why? Simba ni kubwa sana. Lakini nimeulizwa swali vile vile kuhusu mikakati ya kuingiza washabiki wapya. Mbona tumesimama, tumestack? Ni kweli hapa katikati tulikaa na wenzetu wa Equity Bank tukashauriana, tukaona tuboreshe miundombinu ya namna vifaa vile vyombo au mashine za kuweza kusajili wanachama na washabiki. Na hata majuzi nilizungumza na mwenyekiti wa bodi na CEO wetu kwamba tutakuja na mpango sasa ambao utafanya kasi ya kuingiza washabiki wapya iongezeke maradufu. Kwa mfano mimi ambaye labda niliokabidhiwa jukumu hili na mtendaji wetu mkuu Bwana Senzo, nayo maono ya kuona kwamba Simba kwa ukubwa wa klabu yetu na Haji kama Haji, nikatumia vipawa vyangu alivyonijalia Mwenyezi Mungu na nikajitoa 100% I'm sure katika kipindi cha kutokea Julai mpaka Disemba tunaweza collect wana.